Mgeni wetu mkuu ili ajiunge naye katika kulikagua gwaride letu la siku ya leo. Asanteni, mgeni wetu ameweza kukubali na wanajiunga na mapastors wetu kutoka CRBC ili waweze kulikagua gwaride la Pathfinders na Adventurers.
Naomba tuketi. Mheshimiwa ambaye pia ni rafiki yangu sana, Mheshimiwa Kiborek, Pastor Kiprop na Elder Koech, si ndio? Huyo ndio the main elder wa hii kanisa. Washiriki, viongozi, ma MCAs wetu, County Commissioner na timu yako ya County Security na Sub County Security Teams, ma chiefs na wakaaji wote wa Mogotio. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Happy Sabbath. Happy day. Mheshimiwa Kiborek, hapa kwa Waadventista kuna venye tunafanya mambo yetu, na mara nyingi tumetembea na wewe kwa makanisa zetu huko upande ya nyumbani, na kwa muda mrefu umekuwa ukiniuliza ni siku gani nitakuja tushiriki na Waadventista huku Mogotio. Mwaka iliyopita tulikuwa tunajaribu kupanga lakini haikuwezekana. Lakini kwa mapenzi ya Mungu leo ameturuhusu ili tukuje tushiriki na wana Mogotio SDA na watu wa Baringo kwa ujumla. So niko na furaha sana na kupitia mhubiri mimi nimebarikiwa kwa sababu amezungumzia mambo yale ametuleta leo. Tumekuja leo kusaidia kujenga hii chumba ama nyumba la Mungu, ndio washiriki waache kuteseka. Tulipitia katika ile jengo la mabati na nimejiuliza tangu 1986 washiriki wa Mungu wameteseka sana, na huyu Mungu ametubariki mara mingi. Tuko na maisha mzuri, ametubariki na watoto, ametubariki na kazi, na tumeendelea. Tuko na magari, hatukosi cha kukula. Inawezekanaje pali pa kumwabudu inatupatia ama inatutatiza? Ndio maana kama ulikuwa kwa makini ukisikiza pasta ama mhubiri, kuna mahali manabii wanauliza, imekuwaje mmejenga manyumba za kifahari, muko na maisha mzuri na kila kitu ni kama iko sawa kwenyu, lakini mumeshindwa kujenga nyumba la Mungu. Ndio maana mnakula na hamshibi, mnajaribu kupata pesa lakini inapotea. So manabii wanatuita turudi tusaidie katika ujenzi la jumba la Bwana. So niko na furaha leo tuko kwa hiyo mpangilio, na niko na hakika wakati tutamaliza tutakuwa tumepata fedha ya kutosha ya kumaliza hili jengo. Na wakati mwingine nikikuja hapa tutakuja kufungua na kuomba na kushukuru Mungu. So Mheshimiwa Kiborek na Waadventista wenzangu, Leo ni siku ya muhimu sana. Kabla sijasema yenye nataka kusema, mniruhusu nilete salamu kutoka kwa waziri wangu Mheshimiwa Kipchumba Murkomen ambaye pia ni kijana wenyu. Na venye Kiborek Mheshimiwa wa Mogotio amesema tumekuwa marafiki kwa muda mwingi sana. Waziri wangu tulijuana tukiwa university. Baadaye tukapatana na Kiborek pia. Na tumehangaika hii Nairobi kwa muda. Lakini Mungu ni nani? Leo hii yeye ni mjumbe wa hapa. Si tunashukuru Mungu. Leo hii mimi ni katibu wa kudumu wa mambo ya usalama wa ndani. Na leo hii Mheshimiwa Murkomen ni waziri wa usalama wa ndani na ujenzi ama mambo ya kitaifa. So hatutakuwa na excuse yoyote kama kuna mambo ya kushughulikia ambaye ni ya Mungu ambaye ametubariki. So kuna mambo mingi tumejaribu kufanya sasa kwa zaidi ya miaka 3 tangu Mheshimiwa Rais William Ruto achukue ushukani. Na hivi majuzi alikuwa hapa Mogotio na mheshimiwa wenyu amezungumzia mpango zote zenye alikujia za maendeleo. Mojawapo ilikuwa hii shule iko hapa. Lakini kupitia kwa uongozi wake, mimi kama katibu ambaye anasimamia mambo ya usalama, nataka nipongeze hawa viongozi na wakaaji wa hapa Mogotio na Baringo na hii eneo yote ya Rift Valley, kwa sababu tumefanya kwa ukaribu kupigana na mambo ya banditry ama mambo ya kuiba mifugo. Na kwa sasa, kwa mara ya kwanza tangu hii dunia iumbwe, viongozi wenyewe na wananchi wenyewe wanasema tumekuwa na utulivu katika eneo bonde la Ufa. Na ningewahimiza tuzidi kushirikiana ili wakaaji wa Baringo, wakaaji wa North Rift huwa wanaweza kufanya mambo yao kama Wakenya wengine. Watoto wetu wapate kuenda mashule, watu wa kufanya biashara wafanye biashara yao, watu wa kuchunga mifugo wao wanaweza kufanya mambo yao bila kutatizwa na mtu yeyote. So na katika hiyo harakati ya kuimarisha mambo ya usalama, kuna mambo ya administrative units ambaye tumeshughulikia. Kuna units zilikuwa gazetted 2017 mpaka tukaingia kwa ofisi, ndio sasa tunajaribu kuzi operationalize. Na kuna zingine pia tusha gazette, na as we speak county commissioner na timu yake nishapeana ruhusa ya kuzi operationalize. Hapa Mogotio tuko na locations 3 and I think kuna sub locations pia 3. Katika county ya Baringo tuko na divisions 5 ambayo tuna operationalize. Locations zaidi ya 20 na sub locations zaidi ya 40. Na tunafanya hiyo kwa sababu wananchi tunataka wapate huduma kwa ukaribu na urahisi, wasiteseke kutembea distances refu. Ndio tukisema hii serikali ya William Ruto imefanya kazi, wananchi wanaweza tembea, wanaweza pata chief kwa ukaribu, wanaweza enda ofisi ya sub chief na wanaweza enda kwa maofisi zingine za serikali kupata huduma kwa njia ya urahisi. Jambo lingine ni mambo ya elimu. Na wengine wetu ama wengi wetu, kama hatungeenda ama hatungeelimishwa, hatungekuwa hapa siku ya leo. So nataka kuhimiza wazazi na wakaaji wa hapa Mogotio na Baringo, tusikose nafasi ya kuelimisha watoto wetu. Juzi tukiwa na rais huko Meru County, alitoa amri kwamba mtoto yeyote asikose kuenda shule kwa sababu ya kukosa karo ama kwa sababu mzazi Amekosa pesa ya kununua uniform ama viatu. So nataka wakaaji wa Mogotio, wakaaji wa Baringo na Kenya mzima, kama wewe ni mzazi na uko na mtoto nafaa aingie JSS, Ministry of Education ili extend duration ya reporting. Asubuhi nilikuwa nazungumza na County Commissioner Bwana Kutwa, na wamefanya kazi mzuri na timu yake kuhakikisha kila mtoto ameenda kwa shule. In Baringo County, the transition as we speak this morning is at 71%. Yet our target is 100% transition to JSS. So within the next one week, kufuatia hiyo agizo ya rais, tuhakikishe kila mtoto mwenye anafaa kukua kwa grade 10 awe amefika grade 10. Na tuko na MCAs wetu hapa, tuko na mheshimiwa mjumbe hapa, tufanye kwa ukaribu na maofisi zao ili tusikuwe na mtoto yeyote ambaye anakosa kwenda kusomeshwa. Na ndio maana katika budget ya hii mwaka 30% imekuwa dedicated kwa mambo ya elimu. Kwa miaka 3 Mheshimiwa Rais ameajiri walimu 100,000. Amejenga madarasa 23,000 na bado anazidi kuzijenga. So haiwezekani president ambaye ni kijana wenyu ameweka hizo fedha zote kwa mambo ya elimu ya watoto wetu, na inakuwa watoto wa Mogotio, watoto wa Baringo wanakosa kuenda shule venye watoto wengine wa Kenya wanaenda shule. Sitaki kuzungumzia mambo mengi tunafanya kama serikali. Nimesema tumekuwa na mambo ya usalama imekuwa sasa iko sawa sawa, na tunazidi kufanya kwa ukaribu na wananchi na viongozi. Mambo ya elimu tumejua chenye serikali inafanya, na kama wazazi lazima tuelimishe watoto wetu. Ya kupigana na madawa ya kulevya ama pombe haramu. Viongozi hapa wamesema wale viongozi wa serikali ya juu wanafanya kwa ukaribu na tunapigana nayo hapa Mogotio na hapa Baringo. Na wale wakora ama wenye wanajifanya ni wafanyibiashara ambao wanataka kuharibu maisha ya watoto wetu, kama wizara tuko na marching orders from the president, and we will not have any negotiations on any characters or unscrupulous businessmen who want to benefit from poisoning our children or destroying the lives of our young people. And for the young people, His Excellency the President has a solid plan on addressing the challenge of unemployment. Juzi tulikuwa Meru kwa program ya Nyota. Before that tulikuwa Nairobi hapo Kasarani. Pia President alikuwa hapa Nakuru. Na karibu tutaweka ama tutapatia vijana zaidi ya 121,000. 70 young people from every ward are benefiting from a grant of 50,000 so that wale wenye wanafanya biashara waweze kupandisha ama kupewa kiinua mgongo biashara yao, na wale wanataka kuanzisha biashara pia wanakuwa na nafasi ya kuanzisha biashara. Na pia kuna program under hiyo Nyota ya recognition of prior learning, that if you have been a plumber and you don't have a certification, if you have been a mechanic and you don't have a certification, this program led by His Excellency the President is giving our young people an opportunity to have their experience and expertise recognized formally, so that if today as a plumber or as a mechanic you are only making 200 or 300 shillings a day, with certification it gives you room to earn even more than double what you are earning today. And it also gives you an opportunity to look for job or for jobs Outside the country, like it's happening with our labor mobility program. Now, tuko na mpango ya affordable housing ambayo inajumuisha mambo ya markets, mambo ya hostels. Na President alikuwa hapa juzi akaanzisha affordable housing hapa Mogotio, kuna soko inajengwa, na hizi zinatupatia nafasi ya ajira kwa vijana na Wakenya wengine. So the president is doing a lot. And for the first time, he's not just doing it in the Rift Valley because he comes from this region. He's doing it across the country. If you go to Garissa, their houses are being built. If you go to Mandera, there are houses, there are schools that are being built. There are markets that are being built. If you go to Mombasa, it's the same thing. If you go to Siaya, if you go to Migori, if you go to Nakuru, all over the country. And what the president has done is to raise the bar about leadership. And I would want to encourage and challenge our leaders and also those who are aspiring that you don't need to look any further to know how to lead. President William Ruto has set the bar and is leading by example. Lastly, is that because we are here to build the church, we are not just building the physical infrastructure, the physical building that all of us will always find time every Sabbath to go and worship. We are also building ourselves spiritually. We are also building ourselves economically. And for that, I want to commend the leadership of this church for taking it upon yourself that as we build this church, you also spiritually build the people of Mogotio, so that then you show them the way of the Lord, so that they can positively contribute to the development of our country. With those many remarks, I want us now to move to the next stage. But before we do that, mniruhusu niombe County Commissioner na timu yake wasimame so that we just appreciate them. So huyu ni County Commissioner and he has the entire county security and intelligence team na watu wengine wanafanya chini yao. Kama kuna mambo ya serikali ambayo haujui ama kuna mambo ya uhalifu inafanyika mahali, hawa maofficers wako hapa juu hiyo ndio kazi yao kwa kusaidia rais kuchunga nchi na kuendeleza mambo ya maendeleo hapa nchini. Asanteni. So kwa sababu muda imeenda, pastor na elder, katika ile brief mlitupatia, mlisema mlikuwa na target ya 8 million ya kujenga hii kanisa, na nikiangalia ni roof tu ndio imebaki na finishing. Inamaanisha labda maybe mnahitaji sijui ni milioni 2 ama milioni 3, hamjasema, lakini cha muhimu tutamaliza hii ujenzi, si ndio? So nitaomba Mheshimiwa Kiborek akuje anisaidie in the next 10 minutes uwe tumemaliza, because wa SDA wana utaratibu yao. Yes, na pesa already najua washachanga. So utachukua pesa ya kila mtu in 10 minutes, alafu kama chief guest uniite tumalize, alafu pastor na elders watuombee. Asanteni. So, pia mheshimiwa ananikumbusha hapa na alikuwa amezungumzia mambo ya kipande, na kipande sio tu ya kupiga kura. Kipande inakusaidia ili uwe unatambulika. Kama unataka kuenda kutafuta kazi, lazima uwe uko na kipande. Kama unataka kuregister kwa hii mpango ya serikali ya SHA, ama unataka kubenefit from affordable housing na vitu mingi, hauwezi fanya kama huna kitambulisho. Na pia serikali inatumia records za watu kupanga mambo yake ya maendeleo. So kama watu wa Mogotio ni wachache venye mheshimiwa alikuwa anasema hivi, inamaanisha Pesa ama fedha serikali itatuma hapa Mogotio itakuwa chini kulingana na wenye wamejisajili. So ninawaomba kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na kwa niaba ya waziri wangu, ukiwa umefika ama umefikisha miaka 18, tafadhali enda kwa ofisi ya chief, atakusaidia na makaratasi ya kusign. Alafu kuna offices za Registrar of Persons, tuwe tumejisajili. Na vile vile tumekubaliana na Mheshimiwa Kiborek that kushikana na ofisi yetu atakuwa na a mobile mobilization exercise next month across all the 23 locations. So hiyo tangazo kupitia ofisi ya County Commissioner mtaipata, ili watu wetu wote ambao wamefikisha miaka ya 18 wajitokeze ndio wajiandikishe. Na zaidi ya hayo, ikifika wakati ya kupiga kura, pia inakupatia nafasi ya kuchukua kura na kuchagua kiongozi mwenye unampenda ama mwenye unamtaka. So asanteni sana na tuendelee hivyo.